Confidence. I really appreciate your confidence.
This confidence inakuja tu yenyewe muda ikifika.
That confidence is very confidencing.
Yeah, it's very confidencing.
Safi sana.
My eyes are like this right now.
Very. Kwa mtu ambaye anatuona YouTube mwanangu sasa hivi unaweza kumuona kama macho yako mfanya do it again, do it again.
My eyes are like this.
People are watching you.
I know.
Unajua macho yakiwaga hivyo ni ishara ya vitu viwili. It's either you are tired or it's either something is inside you.
I think something is inside.
Ah, so you feel it, right?
I feel it coming.
You feel it right now.
I feel it coming.
Ah, something heavy, strong.
Wewe bana wewe, uzuri sasa hivi unafungiwa peke yako.
Mistaki mwanangu. Hii ni The Cruise bana, EastAfricaRadio, washikaji zangu ambao mnatusikiliza kutoka mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam, mitaa mbalimbali ya Bukoba, Iringa, Mwanza, Moshi, Arusha, Nairobi, Musoma, Tanga, Mtwara, Kampala, UG, Dodoma, Mbeya, Singida, Morogoro pamoja na Tabora. Wanangu, tunawakubali sana, karibuni sana kwenye pindi la Kinyamwezi, the only place ambayo unapata infos nyingi sana kuhusiana na Wanyamwezi kutoka huko nje ya mipaka ya Tanzania.
Yes sir.
Sini fresh eh? Yeah man.
Yeah.
Mimi naitwa Modo Mr. Air, man of the match, ni last born na kwa unyawa sana. Zama zako IG pale andika Modo_255 alafu utapiga story nzuri.
Okay, mimi disini kama leo sitojitambulisha na waachia nyinyi mnifollow tu kwa sababu it's all love.
Yeah man.
Abidi si kuachia tu kwanza pia watu kwa sababu every day unasema jina lako, jina lako.
People gonna forget you.
I know.
This is all about radio. Every day there is someone new listening.
New, I know that, but for today I just feel like I'm not in the mood to say my name, you know?
Yeah. I can feel it. I can feel it. I can see it.
Yeah, so ngoma ambayo umetoka kuisikiliza ni ngoma ya Latto, Put It in the Flow, Put It in the Flow na Cardi B, bonge moja la track by the way.
Yeah.
Actually, watoto wa kike walikujaga na speed sana. Huyu Latto alimshirikisha Cardi B, Glorilla akaja kumshirikisha Cardi B, akaja nani yule mtoto nini Savage, nani Megan Thee Stallion akaja kumshirikisha pia nani Cardi, wakaja kushirikiana na Cardi B.
Sexy ready. Ten.
Design kama Nicki Minaj na Ice Spice wakabaki hapo hapo tu. Yes, so kuna kitu ambacho leo Latto,
But then ni remix, yeah?
hii ni remix ya Put It in the Flow na ni ngoma ambayo pia imeshinda tuzo ya BET, best collab kati ya Cardi pamoja na Latto.
Remix, yeah. Yeah, man. Cardinal. Yeah.
Yes sir. So Latto pia nikimuita, okay, my friend here, can we do something over here?
Ah, something is something in. Let me just do it.
Yeah,
Let me just do it. Ah, cool, eh?
yeah, something is something, you know?
Yeah. Some next year. Kama hivyo.
Something is something, you know?
Yeah.
Yes.
Tuko live mwanangu, tuko YouTube unajua eh?
Yeah, ndo maana mimi nikashtuka mapema.
Nini tena hii kipenga tena hii? Mbona kama msumi namuona hapa, namuona na wastara.
Bwana kama namuona wastaarabu katoka kuondoka sasa hivi sielewi.
What's going on? Mazingzong, mazingzong.
Ah, zingzong kitambo hiyo.
Yeah, mazingzong, mambo hayaeleweki. We! Hatari sana.
Okay.
By the way, I hate Mazingzong. I hate, yeah, I hate and Mazingzong too.
I hate that name too.
Apart from the name Mazingzong.
Me both. Like the name and the content.
Content.
It's not working for me, you know?
I hate both. Mazingzong. Ups and down. Why?
Yeah, so wanasemaga leo kuna kitu ambacho nimejifunza.
Acha hiyo tu up tu.
Wanasema you have to force things mpaka vitokee. It doesn't matter utaumia wapi, utachafuka wapi.
Yeah, forcing.
Abidi uforce vitu mpaka vitokee, you know? Yes, especially kwa watu ambao maybe wanaweza kuwa hawakuelewi, but you need to force things to happen.
Yeah, kama manzi akupendi komaa mpaka atakupenda.
Afu mimi jamani themanini though. Mimi naomba niulize. Na washangaa sana wanaume kama si, no. Sorry.
Hey, Isa upo? I hope unasikiliza vizuri.
Isa, I hope upo unanisikiliza. Mimi sorry, nawashangaa sana wanaume ambao wanasema nakupenda, wanasema hivi nakupenda, alafu wanamtongoza mdada miezi miwili.
Yaani consistent ya miezi miwili.
Yaani wanamtongoza niko hiyo, yani hiyo miezi miwili labda leo afu wiki ile wiki ile. No, yani hiyo basi.
Yaani
Kama mtu mimi naamini unampenda mtu, I believe kwamba hauchoki.
Ndio uchoki, lakini sometimes haitaki kuwa kero.
Haiwi kero, lakini
Ona, you feel like miezi mitatu ni mingi au midogo?
I feel like midogo sana kwa sababu nikifikiria, nikiangalia ile picha ya Titanic, najua ilikuwa ni just a movie, lakini ukifikiria pia labda wazazi, unajua, afu mapenzi ya zamani naona kama yako more
Romantic than
alive.
Kuliko ya sasa hivi.
Yeah, sure. Hiyo
Sasa hivi cha kwanza mwanaume akikaa na mwanamume mwenzake akiweza kushauriana, ah, wewe ule bado muda mrefu bwana, muda mrefu sana umemtaka afu hajakubali, mwache.
achana naye. Sema unajua nini? Unajua nini? It's easy kwa mtoto wa kiume kujua kama mtoto wa kike ananipenda au la. Kwa ndo maana mimi nikikutongoza miezi 2 nikiona unaniyeyusha, nachimba.
Anaweza akakupenda. No. Sisi hapa we are unpredictable. Trust me. Kwa mfano kama mimi leo, kwa mfano mimi leo hapa, kwa mfano mtu hata kama sijamuelewa, lakini leo anakuja labda anani text, kwani I love you, sending me flowers.
No, you can't fake feelings.
Sio hapo hapo taking me to dinner.
Yeah.
Hata kama ninakataa lakini anaona kabisa anani invite, ananicare.
Care, yeah.
Leo sio my friend, lazima kuna some way nimfikirie.
Sasa mimi nakufanyia hivyo vitu kwa miezi 3, unionyeshe dalili. Unajua kuna ile bora at least unanionyesha visign kwamba okay, vi green flag.
Keep on trying.
Lakini sasa uonyeshe hata green yoyote mwanangu.
Unaendelea kutry. Keep on trying.
Ah, we. Mimi sasa mimi ndo aina ya wanaume unaozungumzia. Kwamba mimi siwezi kukutongoza msichana zaidi ya miezi 3 yani hivi. Kwa sababu mimi ninachoamini ni kwamba if you love someone, hai take time hata yoyote. Yani kwa mfano kama Koni wewe unanipenda, haitabadilisha chochote kama ukiniambia sasa hivi unanipenda na ukiniambia sasa hivi unanipenda baada ya miezi 9 huko. So nikikufuata sasa hivi ukiniambia no, I'm not feeling you. Nikija mara ya pili I'm not feeling you.
Sasa mimi
Najua kwamba you're serious, you're not feeling me.
njoo nikuchekeshe kitu.
So siwezi kuforce.
Mimi yesterday I met this guy kabla tujaenda kwenye sound check. I met this guy. Ni my long time. And so it's not even a friend kwa sababu we didn't even, hatukuwa wapenzi. Lakini yeye alikuwa anasema ana feelings for me. So jana wakati nimekutana naye akaniambia hivi, "Koni, unajua mimi muda mrefu nasema mimi na feelings."
Okay.
Nikamwambia hivi like tangu uanze kusema mwaka 2022, 2023 you stopped. Umeelewa? Afu tunakutana leo unanikumbushia kwamba you used to tell me kwamba unanikubali.
Ah, huyo muongo.
Alafu nikamwambiaje, ungeweka a bit of effort ningekukubalia.
Yeah. Huyo muongo kwa sababu gani?
Yeah.
Amekwambia hivyo kwa sababu amekuona.
Amekutana na yeye ameniona, you know?
Amekuona. So kama ameboost feelings zake.
Yes, I'm like, yo, just keep your feelings to yourself.
Unajua mtu ambaye unampenda endapo haupo naye karibu, there the point ambayo utarealize kama unampenda au la.
I'm not ready.
Sasa mtu mpaka kukutana naye unamwambia unajua mimi nakupenda, like ndo umekumbuka. What the what? I hate rubbish. I hate everything.
Aya basi. Aya, sound check basi.
I hate mazingzong.
Aya basi, mazingz on sound check.
Oya, kuna interview ambayo Latto alikuwa anafanya leo na alikuwa Hollywood Unlocked. Big shout out kwao kwa sababu ndo huko ambapo machimbo yetu.
Yeah.
Sasa ile interview Latto akaambiwa ataje greatest of all time rappers kwenye upande wa wanawake.
God. Yeah.
Kwanza akajitaja yeye, obvious hata Koni angejitaja yeye. Hata mtu yoyote angejitaja yeye kwanza.
Lakini yeye sio God.
Sasa lakini kajitaja yeye, yeye.
Yeah.
Unajua ile who is number one me, number 2 me, number 3 mpaka number 5 after the rest ndogo. So baada ya kujitaja yeye akatoa shout out kwa Lil Kim by the way. Kuonyesha mchango mkubwa yeye ambacho amefanya. Unafahamu Lil Kim ameanza muziki kitambo sana.
Yeah.
Ni mama, ni big mama, like big Latto, lakini yeye ni way bigger. Tangu miaka ya 94 huko tunazungumzia kipindi hicho na kina Notorious B.I.G. So kutokana na hiyo generation ambayo ameinspire rappers na vile story ambazo zinaenda kwamba Nicki Minaj pia amekuwa inspired much na Lil Kim, na hiyo pia inaonekana from the rapping style na nini. So combine all of them na comment za watu kwamba most of the female rappers wa sasa hivi wako inspired na Nicki, na Nicki yuko inspired na Lil Kim. So ina maana hawa wote ni wajukuu wa Lil Kim, si ndio? So yeye akamtaja Lil Kim kama greatest of all time kwenye upande wa rappers.
Mimi I'm sorry but nakataa the fact kwamba marappers wengi wako inspired na Lil Kim kwa sababu actually nani Nicki Minaj, Nicki kama Nicki, labda Nicki akatae tu ndio anaweza akawa, unajua, njoo nikwambie kitu Modo. Kwa mfano, naomba nikuulize swali. Mimi leo namwangalia, simwangalii sana, lakini nikipita hivi namuona, nikipita hivi kwa mfano labda nikipita hivi namuona, nikipita hivi namuona Witness Kibonge Mwepesi.
Yeah.
Ngoma zake akitoa naziangalia, am I inspired by her? Kwa mfano, yani ngoma akitoa mimi naziangalia vizuri, akifanya kitu fulani mimi nakiangalia, am I inspired by her?
No, no, endapo kama utakuwa unachukua some of yeye anavyovifanya na kuvihamishia kwako, hapo uko inspired. Lakini kama you're just watching kwa ajili ya kulearn na nini, you can't be inspired na mtu ambaye haufanyi.
Sasa the rapping style ya Nicki huwezi ukasema amechukua kwa Lil Kim.
Amechukua bana.
Nicki Minaj ndo rapper ambaye alikuja na aina yake ya kurap.
Angalia, angalia. Embu mwangalie Lil Kim alafu mwangalie na Nicki Minaj.
Listen, mimi okay, mimi wakati naanza kumfuatilia Nicki Minaj, Wakati naanza kumfuatilia Nicki Minaj, actually nikasema okay, kwa sababu Nicki Minaj na Lil Kim walizinguana kutokea ile Pink Friday ambayo ilikuwa ni cover ya album. Lil Kim alisema kwamba Nicki Minaj amechukua ile cover yake ya album Pink Friday, ambayo kuna picha Lil Kim yupo vile vile aliwahi kupiga way back, ambayo Nicki Minaj
Black Friday, right? Wakati na albamu yake ya Black Friday, si ndio?
akata na albamu yake huku Nicki Minaj akaenda kuionekana kwenye hiyo hiyo the same style. Sio, umeelewa vizuri ya? Mimi mpaka leo naweza nikakataa kwamba Lil Kim the way ambavyo anachana naendana na Nicki, nitakataa. Kwa sababu gani? For me nahisi Nicki Minaj ndo rapper pekee wa kike ambaye alikuja na aina yake ya uchanaji. Kwa mfano, ukimsikiliza Lil Kim na Eve na Missy Elliott, kipindi kile rap ilikuwa ngumu sana ya watoto wa kike, umeelewa? Yani ukimsikia Missy Elliott unasema what? Ukimsikia Lil Kim, ukimsikia MC Lyte wanavochana, wanachana kigumu, umeelewa? Lakini Nicki Minaj wakati anatoa ngoma yake ya Romance Reloaded ya kwanza, ile ra ra like a Dungeon Dragon, ukisikia the way ambavyo anachana Nicki Minaj, ilikuwa ni hip hop fulani hivi so sexy, umeelewa? Yani hip hop fulani hivi ambayo ya kike mtu unaweza ukafanyaje ukaimba tofauti na Missy Elliott, umeelewa?
Okay. Okay.
Yes.
That's according to you, Con.
No, this is according to like everything.
Na that not the reality. That's according to you, kwa sababu wewe unahisi kwamba Nicki Minaj hayuko inspired na Lil Kim, lakini vitu viko wazi from everything, from the rapping, from the stage control na kila kitu. So kutokana na hiyo, Big Lato akamtaja kwamba Lil Kim ndo greatest of all time kwa upande wa female rappers. Of course mimi naweza nikakubaliana naye kwa upande mmoja na upande mwingine, lakini pia I'm very sure mshikaji wetu ambaye anatusikiliza hivi sasa, una wanao ambao unawakubali kinoma noma na unahisi hawa ndo greatest of all time kwa upande wa rappers, upande wa kike. Hata kama ni mwana, najua una female rappers ambao wamefanya vizuri kwa upande wako na ni inspiration kwa washikaji wengi sana na rappers wengi sana hapa duniani, Marekani, katika rap game ya Marekani na yote kwa ujumla. So unaweza kutuambia mwanangu, who do you think ni greatest of all time kwa upande wa watoto wa kike, kupitia namba ya simu ambayo ni 0683.